24 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa, ambapo kwa pamoja tunapewa kauli mbiu ambayo imo katika hali ya swali: "Yesu ni nani kwetu?" Hili ni swali ambalo si la siku ya leo peke yake, wala si swali ambalo ni la muda, bali ni swali ambalo tunapaswa kulijibu maisha yetu yote hapa duniani. Yesu ni nani? Kwa nini tumekuja kwa kanisa siku ya leo? Kwa nini tumeacha mambo mengine na tukaja? Ni nani huyu tunaye msadiki? Ni nani huyu tunaye mwamini? Ni nani huyu tunayemfuata? Ni nani huyu tunayempenda? Kwa nini tumpende? Kwa nini tumwamini? Basi hili swali tukiweza kulijibu kwa njia inayofaa itaweza kutusaidia tuweze kukolea katika imani yetu, tutaweza kuwa imara zaidi na tutaweza kuwa waangalifu na wazingatifu wa wito wetu wa Kikristo bila kuweza kufanya mzaha na kile ambacho tumeweza kukipokea. Ndivyo, hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza: Yesu ni nani? Imani yetu si kile ambacho tuliweza kupokea kutoka kwa wazazi wetu. Wengine wetu walio hapa wazazi wameondoka, lakini tumekuja na tuko ndani ya kanisa na tunaendelea kuwa Kristo. Mimi mwenyewe naweza kuwa ninaimiliki imani yangu ya kwamba sasa si kile nilichopokea kutoka kwa familia, si kile ambacho nilipokea kutoka kwa mwalimu wa dini, lakini sasa nimeweza kuelewa uhusiano wangu na Mungu. Hakuna mtu aliye katikati yangu, hakuna kiunganishi chochote kile, ni mimi na Yesu, ni mimi na Mungu. Ndivyo hili swali na jibu lake litatusaidia tuweze kuwa thabiti, imara na bora katika imani yetu. Yesu ameenda katika vijiji vya Kaisaria Filipi. Injili zingine zinaita mji ama kijiji, ili tuweze kuelewa kwa nini Yesu hakuulizia Yerusalemu, hakuulizia Yeriko, hakuulizia Nazareti. Kwa nini akaulizia hili swali ambalo tunalipata katika Injili tatu, Injili ya Marko, Injili ya Mathayo na Injili ya Luka? Kwa nini akauliza hili swali katika mji mdogo wa Kaisaria Filipi? Historia ya huu mji. Huu ni mji ambao ni wa kale wa Kigiriki ulioitwa mji wa Panis. Mji huu wa Panis uliweza kuwa ni mji ulioheshimika na Wagiriki kwa sababu ya mungu wao Pan, na waliweza kuwa na sehemu ya ibada kwa huyu mungu wa mazingira, God of nature, ambaye aliitwa Pan, na waliweza kuheshimu hiyo sehemu sana. Kwa hivyo ni mji ambao ulikuwa na mlengo wa kidini na dini ya zamani ya Kigiriki, lakini baadaye huu mji wa Pan, baada ya Warumi kuweza kuchukua ile sehemu ya Palestina kwingineko wakati wa himaya ya Kirumi, the Roman Empire, tunaona ya kwamba Herode Mkuu, Herod the Great, aliweza kutengeneza ule mji upya akaukarabati na akaupa heshima ya mkuu wake ambaye ni Kaisaria Augustus, Caesar Augustus. Ndivyo ukaitwa mji wa Kaisari ama Caesarea, ambao ni kuweza kumpatia heshima Kaisaria aliyetawala nyakati ya Herode Mkuu, ambaye hakuwa mwingine ila ni Kaisaria Augusto. Baadaye mji ule ukaendelea kuitwa mji wa Kaisari, lakini mtawala wa sehemu ama thuluthi ya nchi ya Kipalestina ambaye alikuwa anaitwa Philip the Tetrarch akaweza kwenda.
Na kutangaza sera zake katika ule mji na mwongozo wake wa utawala, na ndivyo ukaongezwa mji wa Filipo. Ndivyo majina mawili yakaunganishwa ukawa mji wa Kaisaria Filipi. Kwa sababu ya mwongozo huu, basi ni mji ambao uliheshimika kwa sababu ya mambo ya kidini. Asili tulisema ni mji wa Mungu wa Pan ama Panis, kwa watu wa Giriki, pia viongozi, mambo ya Sisa na mambo ya Filipo yaliweza kutangazwa pale. Yesu ameenda katika huo mji ambao viongozi walitangaza sera zao na pia walitaka kupatiana mwongozo wao. Ndipo ameuliza swali kwa wanafunzi wake, watu husema kuwa mimi ni nani? Anawauliza swali waweze kumpatia majibu. Ni kama watu wamepatiwa an assignment to do some research and bring some research findings. Wametumwa waende na wampatie jibu. Watu huko, the common opinion about me, what are people saying about me? Kwa ground information ambayo iko kunihusu ni gani? Tunasema hapa kwanza wamepewa kitu cha kufikiria. Tunasema it is cognitive knowledge. It is based on reason that they have to give the information, they have to gather the data, they have to give feedback to Jesus Christ. Cognitive, the mind, the reasonableness and the intelligibility of faith. Ni nini? Kwa nini tunasadiki? Imani wasema ya kwamba faith is rational, is reasonable. It can be explained. To believe is not sheer stupidity nor foolishness. Ndivyo anawaambia muweze kuelewa. Watu wanasema kuhusu nini? It is appeal to the mind and to the reason. Waweze kujua kile watu wanasema, waweze kupatiana ujumbe kuhusu hayo. Ndivyo is also a wake up call ya kwamba sisi wanadamu usitosheke na ile katekisimu ambayo ulipata miaka 60, 80, 40 ama 20 ama 10 iliyopita. Na ndivyo mama kanisa na nafasi za kile tunaita ongoing Christian formation, seminar, warsha, tunaenda pia kwa recollection, tunaenda kwa retreat. Hizi zote ni za kutusaidia kuelewa imani yetu. Niseme ya kwamba mimi ninaelewa yote, la hasha, tuna jukumu la kuweza kuelewa imani yetu. We must grow in faith. We must grow in the knowledge of God and the basic tenets of faith that we believe in, and also whatever we profess. It is a vocation. Na ndivyo tujiulize, tuko mwezi wa 9, wangapi wetu hapa wamenunua kakitabu hapa kwa bookshop kwa kusoma uongeze imani? Wangapi wanakuja kwa hizi semina ambazo tunapatiana kila Ijumaa kuhusu imani yetu, masuala ya imani? Wangapi sasa wamenunua? Labda kati yenu wengi wamenunua magazeti leo. Tunanunua magazines, tunanunua novels, tunanunua vitabu tofauti tofauti, majarida tofauti tofauti, lakini vitabu ambazo zinatusaidia tuweze kukolea katika imani, niweze kuelewa undani kwa nini nafanya mambo vile ninafanya, kwa nini sakramenti 7 si 10, kwa nini amri ni 10 na si 20, kwa nini mambo yanafanywa vile yanafanywa. We should grow in knowledge of our faith. Na ndivyo Petro kumradhi anasema usiogope kueleza mtu maana na sababu ya kile unachoamini.